Jamani, sisi kule Tanzania mashekhe wanapata tabu. Labda niseme kama mufti, mashekhe wanapata tabu sana. Huku mmekuona kusudia huku. Mimi naonana na viongozi, kunaonana na mufti wa huku, naonana na nani, watu wote naonana nao. Nao nafasi hiyo. Na nishaonana naye. Hata Sudaisi rafiki yangu hasa. Kanipa vitabu chungu nzima, hotuba zake toka ameanza mpaka leo amenipa hotuba zake. Jamaa zangu. Lakini watu wanapewa mishahara mizuri, mipango mizuri, hospitali labda kutibiwa yeye na familia yake, gari la kutembelea, akiwa na haja ya kitabu kwa maktaba anapata ruhusa tu na kwenda kuchukua. Pesa ambazo ziko kwa ajili ya akiba kwa wageni zipo. Mashehe zetu maskini ya Mungu wapo tu, wanajitegemea wenyewe, afu anakwenda anaswalisha, wanajitegemea wenyewe. Watoto kwa wanamhangaisha, watu wanataka shule, watu wanadaiwa na nini. Sisi Waislamu tuangalia tu hivi, wala hatuna neno. Sio watu wa mashehe zetu bwana, unajua kwa sababu kusoma kizungu wale. Jamani, mtu atasoma kila kitu. Haitoshi kwamba amesoma dini. Dini kwani sio elimu? Nini definition ya elimu ni nini? Profesa yuko pale. Definition ya elimu ni nini? Tukwambia mtu wewe elezea elimu nini? Elimu nini? Elezea. Utasema ni kizungu. Unaweza kusema hivyo. Elimu ni kukijua kitu ambacho mara ya kwanza ulikuwa ukijui. Hii mic ilikuwa huijui. Wewe unajidude tu ile. Lakini baadaye akaja mtu akwambia hii inaitwa mic na kazi yake ni kufanya sauti unayoizungumza ifike kwa watu wengine. Elimu hiyo. Sasa namna ya kufikisha, ikiwa imefikishwa kwa Kiingereza sawa, imefikishwa kwa Kiswahili sawa, imefikishwa kwa Kidigo haya, imefikishwa kwa Kizaramu sawa, imefikishwa kwa Kipemba sawa, lakini yule mtu atakuwa ameelewa kwamba hii kazi yake ni nini, inafanya kazi hii. Sasa mashehe zetu hawa tusiwadharau, kwa sababu ndio wanasimamia dini. Leo tumewatumia hapa, wametoa mawaidha na wako wengi tu, tukiwasimamisha wote itakuwa karaha, na bora ya maneno ni yale machache. Sasa mashehe lazima watazamwe. Kwetu muombe Mwenyezi Mungu riziki, atupanulie riziki zetu ili tuweze kuangalia yale mambo muhimu kwetu sisi. Jambo la muhimu sana. Hata Mtume sallam amesema watu wamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala riziki. Mtume amesema namna hiyo. Hilo la kwanza, kwa sababu haya ni mawanja tumefika, tusiachie bure. Mtu mmoja alikuwa na hali mbaya sana, alikuja mwaka fulani, mwaka 98 hivi, kuja hija mwaka 98. Akamwambia, wewe lazimiana na zile al-amakinul ijaba. Kuna amakinul ijaba, kuna zile muhala mle ambao Mwenyezi Mungu anaitikia. Moja ni siku hii ya leo ya Arafa na mawanja haya. Muombe Mwenyezi Mungu akuondoshee shida. Na ukiwa katika tawafu usitazame watu kwamba yule nani yule nani, haikuhusu. Wewe endelea na shughuli zako tu peke yako. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio unatazama watu mara sema simu. Hili jambo la simu jamani, mpaka kwenye Al-Kaaba. Jalla jalalu. Wewe unatoka nyumbani umeitazama simu mara nyingi tu, mara TikTok au mtu gani, eh? Lakini tena waja huku kwenye ibada watazama simu katika eneo la Al-Kaaba. Yaani unafanya pale katika matawafu, unafanya tawafu pale. Ashwati saba zile. Wewe uko na simu tu, uko na simu tu. Uko itakusaidia nini? Unataka kuzungumza na Mwenyezi Mungu mahala kama pale? Mahala panahitaji unyenyekevu wa hali ya juu, panatakiwa na khushu'i ya hali ya juu, panatakiwa utuvu wa hali ya juu. Ayukanyaga mtu, wewe ndio uanze kumuomba radhi yule mtu. Yaani umekanyagwa wewe, alafu wewe unamuomba radhi yule aliyekukanyaga. Jinsi panavyotakiwa mtu awe na tawadhu ya hali ya juu mahala kama pale. Wewe watazama simu shekhe, si utaitazama baada ya hija? Au ukiwa katika sehemu ya kupumzika utatazama? Wewe una haraka gani mpaka utazame hija? Kuna mtu gani huyo ambaye yuko katika dunia ya wapi? Hata awe Marekani awe wapi? Kwani Marekani ni patukufu kuliko hapa? Au katika nchi nyingine uko wapi ni vizuri kuliko hapa? Wewe umekuja katika sehemu takatifu, sehemu ya kujitupa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unalia na yeye. Mwenyezi Mungu anakukidhia haja zako, Mwenyezi Mungu anakuondoshia matatizo yako na kila kitu kinakaa vizuri. Hilo jambo nataka kuligusia. Lakini jingine, Waislamu tuiombee nchi amani, kwa sababu nchi ikikosa amani inakuwa hata hizi ibada zetu, hata kuja huku tusingeweza kuja. Kama nchi imechafuka tunaweza kuja huku? Hatuwezi kuja. Kwa hiyo amani ni jambo muhimu sana, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia Makureishi wamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya ibada pale katika Al-Kaaba, kwa sababu ya neema ya amani. Falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahu min ju' wa amanahu min khawf. Mwenyezi Mungu anawaamrisha Makureishi wamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya ibada katika Al-Kaaba, kumshukuru Mungu kwa neema ya kuondoshia njaa na amani. Amani ni kitu muhimu sana, bila amani jambo lolote halina raha.